Inakupelekesha, iwe ni kila namna, iwe ni uchawi, iwe umerisishwa na mabibi. Huyo Yesu Kristo anasema njoni kwangu ni nyote, njoni kwangu ni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, na mizigo, na mizigo. Mizigo ni dhambi, mizigo ni dhambi, mizigo ni dhambi. Ile Mathayo 11:28 ndiyo inayozungumza kwa habari kwamba njoni kwangu ni nyote. Ndugu yangu, uko msaada. Yesu anatoa mwaliko, anasema njoo wewe unayesumbuka, njoo wewe unayehangaika kwenye ulevi, unayehangaika kwenye uzinzi, umefungwa na maroho, maroho ya uzinzi. Usipozini ujisikii vizuri, usiporamka mtu ujisikii vizuri, usipoharibu watoto wa watu ujisikii vizuri. Mpokee Yesu, unaharibu wanafunzi. Ndugu yangu, ni roho iliyoko ndani yako, na hiyo roho huwezi kuchomoka bila huyu Yesu Kristo, huwezi kuchomoka bila huyu Yesu Kristo. Wako watu ambao walienda kunywa dawa ili wasinywe pombe, ili wasinywe pombe, ili waache sigara, lakini imeshindikanika, lakini imeshindikanika. Lakini yuko mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, akiingia ndani yako, akiingia ndani yako, anakuweka mbali, anakutenga, anakutenga na dhambi zote, anakutenga, anakuweka huru. Heri uwe huru, utoke kwenye hivyo vifungo. Hicho kifungo cha ulevi ni kweli umehangaika nacho kwa muda mrefu, lakini iko neema, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo. Tunasema habari zake jioni ya leo. Huyu Yesu ndiye ambaye anaweza kukuchoma kwenye hiyo falme, hutoweza kwa akili zako.